Ulishawahi kuachwa ama ulishawahi kuacha? Basi leo tuko hapa tunazungumzia mahusiano yaliyopita. Kuna watu kadha wa kadha walipita katika maisha yetu katika nyanja ya mahusiano. Tuko kwa ajili ya kuzungumza mahusiano yetu yaliyopita, lakini leo niko na mwanadada Silvia, naitwa Chuma. Karibu sana ujumuike nami tupige stori za nyuma kuhusiana na mahusiano yetu, tuone kipi ambacho tumejifunza, kipi ambacho tumepitia na vitu gani ambavyo vimetupa ujasiri wa kuendelea na kutokata tamaa. Kuna watu wanakwaza bwana, kuna watu wanafurahisha, lakini yote haya tunajifunza. Karibu sana Silvia.
Asante.
Kabla ya yote nilitamani sana kujua mahusiano yako yaliyopita unaweza kuyadefine vipi kiujumla? It was too bad, it was so, so sweet au ilikuwaje?
Mahusiano yangu iliyopita ilikuwa kiasi nzuri, kiasi mbaya. Ujue ukiachana na mtu sio kusema unamtusi kabisa ama alikuwa mbaya kabisa mwanzo mwisho, no. Kuna mtu ana upande wake uzuri na kiasi nyingine kibaya, so kiasi kizuri, kiasi mbaya.
Nikizungumzia mahusiano yaliyopita, leo ukipewa tiketi ya kurudia mahusiano hayo, unayapa asilimia ngapi katika upande wa kuyarudia?
Kurudia? Sirudi hata mnipe dola ngapi, sirudi.
Hata ukiwa kibunda hapo haurudi?
Sirudi. Nimeenda, nimeenda, nimetoka, nimetoka, sirudi.
Wow.
Nisondoa nanga.
Basi inawezekana kuna kitu fulani hivi amazing sana ulikipitia katika mahusiano hayo.
Amazing. Nilikipitia.
Yaani kilikuwa kitu fulani hivi kikubwa sana umekipitia kilichokufanya mpaka utamani tena kurudi, hata uwekewe kibunda hapo.
Sema ex ni ex. Kuna wengine wanaweza wakarudilia ex zao, ila mimi nikiondoka sirudi.
Sio kwa sababu kuna kitu kibaya sana umepitia?
Kibaya ndio, ila sio kibaya kiasi hicho, ila kwangu mimi ni kibaya. Kuna mwingine anaweza kuisamehe, ila mimi kwa hiyo siwezi kurudi.
Sasa wewe ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya hautamani kurudi?
So yule ex wangu amenidanganya na sipendi mtu kunidanganya.
Kwa hicho kitu ndo kimekufanya hautamani hata kidogo.
Yaani siwezi.
Una mahusiano sasa hivi?
Yeah.
Kwa hiyo huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano azingatie sana hilo. Inawezekana ikawa naye tiketi yake ya kupotea.
Azingatie.
Okay, safi sana. What's your body count kiujumla tangu maisha yako yote mpaka hapo ulipofikia?
Kiujumla sasa hivi naweza kusema mbili, nikisabia kabisa. Kiukweli mbili. Seriously.
Mpenzi mtazamaji, kama tunavyozidi kuona body count kwa wadada wetu zinakuwaga chini sana, na sijajuaga ni kwa nini hawa ambao wanaitwa malaya hivyo wanatembeaga na kina nani? Hili ni swali tata kidogo, kwa sababu wadada wetu wengi, au pengine mimi nakutana na watu ambao hawajatembea sana, maybe inawezekana ikawa hivyo, lakini niandikie your body count hapo chini, alafu niambie na niambie ukipewa shilingi ngapi unaweza kurudia na ex wako. Niandikie hapo kwenye comment, alafu twende sambamba. Mwanadada Silvia ni dada ambaye ametokea Congo, ni mwenyeji wa Congo. Ameweza kutoa mawazo, ameweza kutoa yake kwa upande wa body count, lakini pia ameweza kuelezea kwa nini hawezi kurudiana na ex wake hata kwa dawa. Silvia, nikizungumzia ex, we ex unampa vigezo gani kwako? Yaani mpaka unasema huyu ni ex wangu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawa umepitia naye, au sifa gani ambazo kwako anazo mpaka umuite huyu ni ex wangu?
Kwanza kama nilikuwa na wewe kwenye mahusiano na kama nimekupenda kweli, afu tumefikia sehemu tumeachana, hapo kwa ex wangu. Kwa sababu kuna wengine uko nao na mko kabisa mnasema mko kimapenzi, ila hiyo true love haipo kabisa. Yule sio ex.
Kwa hiyo wewe sasa hivi hapo una exes kama wangapi?
Eh. Niweke filter ama nisiweke filter?
Tuzungumze ukweli ulio wazi.
Eh, eh. Ha. Haraka haraka hapa nafikiria tu wanaweza fika hata 10.
Okay, wanaweza kufika hata 10.
Yeah.
Sasa katika hao wote 10 mtu ambaye aliyetoboa, aliyefanikiwa ni malegendi wawili tu. Wengine wote wamebounce.
Ah, wamefeli wale.
Si mchezo bwana, hii ni noma sana na hongera sana kwao ambao wameweza kuteka hisia za mwanadada Sylvia na kuweza kuwaelewa. Kwa sababu gani ambayo imekupelekewa katika hao wote karibu 10 wawili tu ndio umeweza kuwaelewa? Au wawili ambao umewatunuku tunasema.
Sema kwenye mahusiano kuna mtu ambaye ukimwangalia tunasema huyu anaeleweka. Mwingine haeleweki. Hata kiakili tu. Kuwa na mtu kama hivyo tunavyoongelea sasa hivi, sio tu yani mapenzi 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 tu. Kuna mtu ambaye naweza kuwa naye mahusiano sasa hivi, ila maneno ambayo anakuambia yanalingana tu na sijui kimwili sijui nini. Yani hakupi plan za maisha ijayo, za vitu vijavyo, au kwenye kazi yako ama kwenye masomo yako akuongezee kitu. So watu kama wale mimi si waelewaji.
Aha, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nyinyi mnakuwa ndio chanzo cha kutengeneza namna ya kuongopewa na wanaume, kwa sababu mwanaume anaanza kufikiria, nisipompa plani na future na nini hapa siwezi kupasua mwamba, hebu ngoja nimtengeneze hivi ili nipasue mwamba.
Mimi nimesema kwa upande wangu sijui kama ni wanawake wote, ila mimi kwa upande wangu ndio hivyo.
Uone kwamba wanawake wengi ambao nakutana nao wanasema hivyo pia, yaani wanatamani kukutana na mwanaume ambaye anaamini kabisa, sio ambao nakutana nao kwenye hizi interviews by the way.
Sijui.
Wanatamani mwanaume ambaye anaweza akawa na future na yeye. Hiyo ni ndoto ya kila mwanamke, kuanzisha mahusiano na mwanaume ambaye anaweza akawa future na yeye. So sasa mwanaume akiwa labda ana nia tu ya kupita, tabidi aweze kuact kama ana future na wewe, na kumbe sivyo.
Kikawaida kwanza mtu ambaye anajielewa anapaswa wazia future. Siwezi kusema sasa hivi napendana na wewe afu hatuna future.
Sasa unaamini kwamba mimi naweza nikaja kwako sina future, alafu nikaact kama najielewa, alafu nikaleta future ya maneno na ukaingia kingi. Unaamini hicho kitu?
Inaweza ikafikia kwa sababu sio wote ndo wanakuja mjenge future pamoja.
Kwa sababu hata huyo ulioachana naye pia si alikuja hivyo. Na ilikuwaje mpaka mkaachana? Hebu twende hapo. Source kubwa ni ipi?
Yule jamaa bana alikuwa ananiambia ananipenda, so nilikuwa pia nampenda. Afu alikuwa na mwanamke mwingine, alikuwa ex wake. Afu yule ex alikuwa mkoa mwingine, alikuwa ametoka. Kuna siku moja tulikuwa tunakaa, simu yake ikapiga. Nikaona wanaandika sweet. Sema sweet. Alafu mimi naja kwenye simu yake namba yangu inaandika honey. Sema huyu sweet nani? Alafu akapokea simu, alikuwa akitetemeka kabisa. Nikamwambia huyu sweet nani? Akaniambia no baby, nitakuelezea kila kitu, sijui sijui nini. Nikamwambia utanielezea na nimeona imeandikwa kabisa sweet. Sema ah, kumbe tupo wawili. Na ndio hapo nimewakata yote kabisa.
Na hutaki kabisa kushare.
Ah.
Lakini ni kitu cha kujivunia hapo nakiona hapo. Punde ulipoona, ulipomshtukia kuona sweet honey hizo na nini, alianza kutetemeka. Mwanaume mpaka anatetemeka kwako, maana yake alikuwa anakupenda sana. Kwa nini haukujivunia katika hilo na ikawa ndo sababu ya kuendelea kumsikiliza, kumpa nafasi? Mwanaume mpaka anatetemeka.
Kwa upande wangu naweza kusema hiyo kutetemeka ilikuwa tu, alikuwa sijui nisemeje, alikuwa hajui kama naweza kugundua hiyo. Alikuwa mjanja mjanja sana. Yaani alikuwa anajua, anaficha kabisa, hakuna siku nitaweza kugundua kama ana bado yupo na ex wake, na afu ex wake alikuwa mkoa mwingine.
Na ulipogundua alitetemeka, maana yake alikuwa anakupenda sana labda, au alikuwa anakuheshimu sana.
Hiyo heshima labda. Anaweza kuwa ndio alikuwa ananipenda, ila mimi ukanidanganya hiyo mapenzi, kama mapenzi umesema mapenzi.
Okay.
Ah, Kwangu ni zero.
Potelea pote.
Yapotea kabisa.
Si mchezo. Kwa hiyo inakuwaje kama akiwa anakuchiti lakini anakuongopea ni sawa? Yaani anakuficha yani. Usingejua ni sawa?
Labda kwa sababu sijui hata simu yake nilikuwa siangalii simu yake.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako mpenzi wako kama anachiti na haujui ni sawa au sio sawa pia?
Si wengi wanachiti.
Ndio.
Bora nisijue, aniheshimu na nipende. Kama atachiti na chiti huko.
Kwa hiyo wewe ulivyojua ndo ikawa sababu, pengine usingejua mpaka leo kwako ingekuwa baridi fresh tu.
Labda, labda.
Kwa nini labda?
Nasema labda kwa sababu ujue labda tukiendelea tu hiyo mahusiano yetu ingeendelea na sijagundua kama ana mahusiano na yule mwanamke mwingine. Kuachana huku mbele ingekuwa ngumu sana. So, unajua mtu akizama kwenye mapenzi labda and kuna kitu kinafikia hapo, labda alikuwa ameshatoa mahali tushapanga sijui ndoa ama tayari tushakuwa kwenye ndoa. Kuna wengi hawawezi kudivorce. Ila kwa upande wangu ni vizuri ilifanyika kabla ya hivyo vingine vyote.
Kabla ya huko, Okay.
Bora hivyo.
Sawa sawa. Na ilichukua muda gani kuanza mahusiano mapya?
Sijaeleza hata mwaka.
Ulilia kiasi gani baada ya kuachana naye?
Nimeumia kweli.
Sana katika 10, katika 1 hadi 10 unaipa ngapi maumivu uliyopata?
Nimeumia. 8.
Kweli ilikuwa sana, noma sana.
8. Hiyo nimeumia sana, ndio maana nimemsahau yani haraka haraka. Kwa sababu sikuwa penda nibaki na maumivu sana. Ilikuwa inaniumiza sana and then nikasema inabidi nifanye kitu, ni sio kwamba nimeingia kwenye mahusiano mengine ili nimsahau, no. Nimeicreate kwenye kichwa changu, inabidi tu nimsahau.
Ulilia?
Ndio, nimelia.
Peke yako au ulilia na Ulijifungia ukalia?
Peke yangu. Peke yangu and nikajiseme, yani nikasema mwenyewe huyu mtu astahili machozi yangu. Kwa unalia ila basi tu nipotezee.
Of course, tangu hapo alitamani kupata nafasi tena kwako au alikupotezea naye?
Ndio, alitamani kupata nafasi.
Lakini
Anitafuta na akaniambia anataka kunioa. Ameachana na yule.
Yaani alikuja kwa kishindo kabisa. Bwana noma sana.
Na ameniambia anaachana na yule anataka kuoa.
Akasema hapana. Na naijua hiyo.
Najua hiyo.
Okay. So katika watu wote hao ulionitajia, mahusiano ambayo umeweza kupitia kama yanafika kama 10 umesema kwa haraka haraka. Tukimzungumzia ex hapo sana sana tunamzungumzia huyu mwamba hapo anayesema alikuuliza, au hata wengine hao unaweza ukawa count hivi.
No, sio wote. Kuna wengine nimewapotezea tu.
Sababu gani kubwa zaidi ambayo ilifanya umewapotezea wote?
Nilivyokuwa nasoma, mimi nilikuwa napenda sana masomo. So nilikuwa napata nani asilimia chini ya 60, ya 70. Kichwa changu kilikuwa kinanituma ni mwanaume ndo anatuma hivyo. Alafu namwambia usinipigie tena, tusionane tena, basi imeisha.
Bwana noma sana. Kumbe wewe ndo ulikuwa unawaacha. Umewapiga sana chini. Okay. Ulishawahi kuwa na mahusiano Tanzania?
Tanzania hapana.
Okay. Kwa nini?
Kwa sababu na mpenzi wangu.
Ambaye sio Mtanzania pia.
No, sio Mtanzania.
Okay. Kwa hiyo mko na long distance relationship au mpo wote Tanzania?
Yeah. Long, long.
Okay.
Ipo Congo, mimi nipo hapa.
Na una experience vipi hiyo relationship? Kwako inakupa challenge gani na kitu gani ambacho ni sawa na kitu gani ambacho sio sawa? Labda pengine inakupa uhuru zaidi.
Mahusiano ya mbali bana, ni ngumu, ila kama unampenda mtu and una imani naye, unaweza mkatoboa.
Okay.
Ndio maana mimi kwa sasa hivi sio kusema kwa sasa hivi, ila tangu nipo Tanzania sijakuwa na mahusiano.
Okay. Na ulishawahi kukaa muda gani bila mahusiano? Muda mrefu, muda gani?
Muda gani? Mrefu kabisa inaweza kafikia hata miezi 4, 5. Ndo mrefu.
Na ni muda gani zaidi mrefu ulikaa kwenye mahusiano?
Muda gani?
Yes.
Miaka 4, 4.
Miaka 4. Hiyo miaka 4 ulikaa na yupi? Wa sasa hivi yule ex tunamzungumzia ama yupi?
Yaani my ex wote hakuna ambaye ashatoboa mwaka mmoja.
Okay, huyu wa sasa hivi ndo ameweza kutoboa miaka 4.
Yaani sijui mmoja ndo amefanya mwaka ya wengine miezi michache tu.
Okay. Huyu miaka 4 utarajii kuwa ex. Ametisha sana, lakini mnaendana sana miaka 4 mingi. Yeah. Utarajii kuwa ex, utarajii awe ex by the way.
Ah, sasa hivi
Mnaendana vizuri na hii miaka 4 kwako unaichukuliaje kama kwa upande wa challenge kuchukua hatua? Maana sana anatakiwa achukue hatua au uzuri ni miaka mingapi inafaa ili hatua ziende?
So I think inategemea na jinsi mnavyoishi. Ila kwa upande wangu Eh, ni sawa.
Wewe kwako ni sawa miaka 4? Bwana shemeji, fanya mchakato miaka 4 sisi kwetu huku sio sawa bwana. Japokuwa anasema sawa au pengine anaogopa. Ah, okay. Wewe kwako unasema miaka 4 sawa, ataongeza miaka 4 mingine ujue.
Eh.
Tabidi tumuhimize hapa, hii ndo fursa hii. Eh?
Mhm.
Okay, so katika mahusiano ya Tanzania, jinsi ulivyoishi Tanzania na Congo, kuna baadhi ya vitu naamini utakuwa umejifunza kadha wa kadha, lakini mimi nataka tu stick zaidi kwenye mahusiano. Mahusiano ya Congo na Tanzania huenda yana utofauti maybe.
Mm.
Nataka nione katika upande masuala ya kuchumbia kwa Congo na Tanzania, kwenye kuchumbia ni kama sisi tunavyochumbia au kuna utofauti?
Naweza kusema kama asilimia 60 ama 70.
Ni
Yani havitofautiani sana.
okay, ni the same.
Yeah.
Okay.
No hiyo.
Hakuna utofauti wowote. Kwa hiyo nikitoka hapa nikisema naenda Congo, basi naweza nikachumbia kama ninavyochumbia Tanzania, ni vile vile tu.
Mm. Mm.
Na vipi kwa upande wa mahali? Sisi sasa huwa tunatoa barua, tunajibiwa, alafu lakini ile barua inaenda na hela.
Mm. Mm.
Unatoa barua, unajibiwa, ukijibiwa ndo unaambiwa utoe mahari kiasi gani, then unapeleka mahari.
Mm. Ah,
Lakini mahari hiyo inapelekwa na, yani barua inapelekwa na mshenga, ila siku ya kutoa mahari ndo mnaweza mkaenda wote.
hiyo utaratibu sasa kwetu, si mnapendana na mwenzako, afu kama mi mwanaume namwambia sasa hivi nataka tuoane, mimi nina mahali yangu ni kiasi fulani, unaweza ukaenda nyumbani ukaongea na familia, baba mama, waambie hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ye dada ndo anaenda kuongea na familia, alafu anarudi anamwambia mpenzi wake, wamesema mahali hiki, hiyo yako eh bana ndogo, ongeza kidogo, au sawa fresh, wamekubali.
Mm. Okay.
Mimi kama mwanaume ndo naenda sasa nyumbani naambia wazazi huku amekubali hiki na hiki, nendeni basi mkanipanie mali. Kwa hiyo wazazi wake ndo wanaenda wanapana mali.
Kwa hiyo wewe sasa hivi mpenzi wako ndo anatakiwa akutume uende kwa tukichukulia sasa wewe ni mwanamke, yani unatakiwa utumwe na mpenzi wako kwa wazazi wako.
Eh, eh, mm,
E bwana, hiyo kwa Tanzania iko tofauti sana. Wakongo wao unamtuma hapo, baby, nenda kwa baba yako kamwambia nataka nikuoe na mahali kiasi fulani, mna negotiate kuanzia hapo. Lakini kwetu sisi tunafanya kutuma mshenga. Ukienda mwenyewe ni dharau, unaweza ukapigwa knockout. Hebu niambie, unaionaje? Iko njema, iko vipi? Lakini pia wazungu wao wameadvance zaidi, mnakuwa boyfriend na girlfriend, then taarifa inatoka, hakuna hata mahari nafikiri, ni wanaenda tu.
mhm, mhm.
Ya, ipi nzuri, hii ya wazungu au hii ya kwetu ya kutoa mahari?
Mimi ukaniuliza hiyo swali naweza nikawaunga mkono sana wazungu.
Mm.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Siku hizi watu wanatayarisha sana, wanafanya ndo maandalizi ya harusi, yani sherehe basic sana.
Mm.
Sasa hivi wanafanya tu sherehe, ila ndoa kabisa kama ndoa wengi hawatoboi humo ndani.
Okay.
Divorce ziko nyingi sana.
Yaani wanaandaa sijui nguo, sijui chakula, sijui nini. Mahali wanazingatia sana. Ila niseme kwa upande wa wazungu, mke anafanya kazi, mume pia anafanya kazi. Ila mambo ya mahali sijui hamna. Hizo hela zenyewe mngepana huko sijui mahali nini, inawasaidia kwenye maisha yenu ya pamoja.
Sio kwenda kutumia kwenye
Sio kumbe kumbe.
Kitu gani ambacho naweza nikakiita cha kijinga? Hili swali napenda sana kuwauliza kwa sababu baada ya kuachana na ex wako ukikaa ukireview kuna mambo fulani unasema yani hata mimi kweli hivi kweli, yani kuna mambo ukireview unasema kabisa huyo hakuwa mimi. Kitu gani cha design hiyo unakikumbuka ambacho unaweza ukakisema ambacho hiki kama cha kipumbavu, cha kijinga au cha kishamba hivi ambacho kwa sasa hivi huwezi kukifanya tena?
Kwa sasa hivi yani siwezi nikachukua nikawa kwenye mahusiano na mtu ambaye sijamuelewa kabisa. Yule ex wangu naweza kusema kama nilikuwa sijamuelewa, nilikuwa namtumainia mtu ambaye si
Sio.
Na inafikiaga hivyo mara nyingi ukipenda mtu sijui mnahitaji huku kwa Kifaransa tunaita coup de foudre.
Coup de foudre. Hivyo hivyo imeenda
Ni kama unamwona tu mtu unamshtukia tu ushampenda na hapo tayari ushazama. Yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni mambo
Love at first sight sijui anasema kitu kama hicho wazungu. Okay. Kwa hiyo wewe ulijikuta tu umempenda labda kutokana na muonekano wake
labda.
Ndo kitu ambacho hautokuja kukirudia tena. Lakini je, mliweza kushiriki jambo lolote ambalo pia unaweza ukasema ni la kijinga pia au la kishamba au la kipumbavu? Au ni siri yenu huwezi ukaweka wazi?
No. Ya kijinga.
Maana mapenzi yana siri nyingi sana.
No, ya kijinga kwa sasa hivi naweza kusema tulikuwa tushapanga tunaongea kwamba tutaoana and tushapanga nchi ambayo tutaenda vacation, kumbe ndo hamna.
Kitu ambacho ukikaa sasa hivi kikumbuka unacheka tu.
Nacheka kweli.
Okay, that's good. Na nikija kwenye uzuri, kuna mambo mazuri labda ambayo ulishawahi kushare naye ambao unakumbuka mpaka leo ukikaa unasema yes, lakini hilo zuri hujawahi kulipata mpaka leo. Natamani kulijua hapo.
Hilo zuri sijawahi kulipata mpaka leo.
Yaani kuna kitu fulani kizuri labda mliweza kufanya au alikufanyia na hicho kitu haujawahi kukipata mpaka leo. Aidha ulimfanyia, alikufanyia au mlifanya wote.
Ah. Kizuri, mpe mtu sifa zake kama anazo kweli.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yule bro, kitu ambacho alikuwa anakijua sana na kilikuwa kinanifanya mimi nifurahi, alikuwa na tabia ya kunitoa out, sio out kwenda klabu au nini, no. Akiona nafaulu, yani na kufaulu tunafahamu shuleni, aha, ananitoa out, tunaenda dinner.
Yeah. Mmeenda kuangalia Mbalamwezi au? Ah, okay. Mmeenda dinner, okay.
Dinner, kitu kama hicho. And alikuwa anakumbuka kila mwisho wa mwezi ananitumia hela matumizi. Sikuwa namuomba hela.
Okay.
Yaani kwa sababu kuna wanaume wengine mpaka umuombe hela ndo nakutumia. Mimi silazimishi mwanaume kunipa hela. Simlazimishi.
That's good.
Ukiwa na hela nipe, kama huna fresh. Ila ubaili hapana.
Tunaenda. Sawa sawa.
Yeah.
Wanawake wengi hawapendi mwanaume mbahili kwa sababu hata wao ndo wabahili namba moja. Uongo?
Wanani wabahili?
Mwanamke ni mbahili namba moja.
Hapana, mwanamke sio mbahili. Mwanamke akipenda.
Licha tu ya kupenda, by nature ni mbahili. Akipenda swala lingine. Hapo akipenda sasa ndo ana maintain ubahili wake na kupenda. Lakini ubahili ndio kitu cha kwanza na ndio kitu ambacho kinaongoza kwa sababu mwanamke tu yeye mwenyewe ni pesa.
Haya,
Yaani umwambie chochote kwenye pesa. Yaani 10,000 ya mwanamke na 10,000 ya mwanaume ukijumlisha sawa sawa na 10,000. Sio 10,000 kwa sawa sawa na 5,000.
Haya.
Yaani inaenda mpaka negative kabisa. Au unaogopa?
Kiasi. Kiasi sio sana.
Ah, okay. Kitu gani kibaya ambacho mpaka leo hujakipata? Tukiacha hicho kizuri ambacho tumekisema, lakini pia kibaya ni kipi?
Kibaya? Hiyo kunidanganya.
Na hujawahi kudanganywa mpaka leo kama vile?
Sijawahi kudanganywa.
No. Sijui kama imefichwa, sijagundua, ila kwa sasa hivi sijawahi kudanganya.
Ulishawahi? Okay, sawa. Ulishawahi kumtongoza mwanaume?
Kumtongoza mwanaume, yani naenda namwambia mwanaume I love you, nakupenda.
Inawezekana hujasema I love you, lakini kuna namna ambayo umeweza kufanya inakaribia I love you. Unajua I love you ni neno tu, lakini kuna ile kabisa yani haina tofauti na I love you.
Kama kwa vitendo nishawahi.
Sio vitendo. Yani nataka ile kabisa, yani umeenda, yani bwana, yani nimeamua kukata mzizi wa fitina yani hapa. Lakini unaweza ukawa hujasema I love you, kuna maneno yako labda pengine umesema, yani kuanzisha makubaliano mapya na mtu official.
Hiyo no. Hiyo sijawahi.
Haujawahi. Ila ushawahi kumpenda mwanaume labda na ukashindwa kumwambia
Ndio, nishawahi.
na ukawa unaendelea kumwaza zaidi na zaidi na zaidi?
Ilikuwa inaniumiza ila nikapotezea, nikasema huyu atakuja kunipa pressure bure. Nikaacha.
Huyo mwanaume ni wapi, Congo au TZ huko?
Sio Tanzania, Kongo.
Tanzania, Congo. Na Tanzania haujakutana na mwanaume hivyo?
Hapana.
Wanaume wa Tanzania wakoje? Mbona kama vile hawana bahati yani, eh? Kwa sababu umeniambia una mahusiano Congo, haujawahi kuwa na mahusiano Tanzania na hakuna mwanaume ambaye aliyetokea Tanzania uka. Watanzania tuna nini? Hebu tuambie.
Sijui nisemeje. Mahusiano yangu ya sasa niseme niko serious sana. Na sipo tayari sasa hivi kuwa na mawazo mengine sijui kwa mtu mwingine nini.
Sasa hapo kuna kitu unakichanganya kidogo. Unajua kuna kuwa serious na mtu mwingine, alafu kuna ile hiyo love at first sight ambayo tuliisema kwamba unaweza kukutana na mtu ukasema wow, lakini na mtu wanapotezea.
No, si ndo niko naongea sijamaliza.
Ah, ndio ulikuwa unaenda huko. Ah, okay sawa.
Alafu ni kama ishajenga kitu ndani mwangu. Ni kama ishabandiwa kwenye kichwa changu, kwenye akili yangu na moyo pia. Kwa niko kwenye mahusiano ambayo iko seriously and moyo wangu pia unakubali kwamba nampenda mtu na siwezi kumpenda mtu mwingine. Hata namuona mwanaume handsome kila kitu nini. Ndio ni handsome. Sisemi kama Watanzania ni wabaya, no. Wapo wa handsome, wapo wa handsome boy, wapo wengi.
Wanakusikiliza hapa, wanasubiri tu uteleze. Washuke na ya moyoni.
Wapo. Ila mimi sijawahi kumwona mwingine ambaye nampenda Tanzania.
Sasa hapo ndio hicho kitu ninachokisema, kuna kuvutiwa, unajua kuna kutamani na kupenda, na mimi nazungumzia kutamani zaidi hapa, sio kupenda. Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu ukasema huyu kaka anavutia, kama ulivyosema mindset boy wapo nani. Kwa hiyo ile kwamba umekutana na mtu, nataka tu experience ya kwamba umekutana na mtu ukasema yes, huyu kaka yuko vizuri, lakini hauwezi kuendelea kutake any action kwa sababu ya tayari una mahusiano.
Hapo
Au hiyo hairuhusiwi kwenye mahusiano yenu mnakubaliana sasa hivi.
ndio, subiri.
Usimtamani mtu mwingine wasishtuke.
No, sio kivo. Kifaransa hapo sisi tunasema apprécier.
Appreciation.
Aha, aya.
Appreciation.
Yaani unamwona mtu.
Unamu appreciate mtu.
Ya.
Okay.
Hivyo. Sio kwamba sijawahi kumfurahia mtu kabisa mwanaume yote Tanzania, no. Ila I appreciate.
Lakini pia nisichimbe sana ili kulinda mahusiano ambayo uko nayo, tusiende sana. Lakini kuna kitu ambacho nimekipata kutoka kwako. Mwisho kabisa nataka uniambie kipi umejifunza kwa mahusiano yote yaliyopita.
Kwa mahusiano yote yaliyopita nimejifunza kujipenda kwanza mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu bana unaweza kumpenda, ye mwenyewe hana muda na wewe kwanza. Afu imagine unampenda mtu, afu wewe ujipendi tena ujikumbuke. Yule mtu hana hata muda na wewe, unajitesa tena yeye anakutesa. So jipende kwanza and mengine baadaye kama utampenda yeye sasa na mapenzi yenu una take care. Kikubwa ni hicho.
Hapo hauwezi kuwa mbinafsi kweli hapo?
No, sio mbinafsi.
Okay.
Niambie naweza kumpendaje mtu kama mimi mwenyewe kwanza sijipendi?
Unatakiwa ujipende wewe ili na yeye akupende wewe. Okay. Bwana Sylvia anakuambia jipende kwanza mwenyewe, then utapendwa na wewe pia utapenda.
Kile ambacho unatakiwa kupenda. Iko ni kitu cha kuzingatia sana katika safari yako na maisha yako ya mahusiano kiujumla. Ulikuwa na mimi Chuma, nilikuwa na mwanadada Sylvie hapa kutoka Congo, ameweza kutupa experience ya mahusiano ya Congo, ya Tanzania, lakini pia ameweza kushare mahusiano yake yaliyopita, yalikuwaje, yapoje, kipi ambacho amejifunza. Naamini nawe pia utakuwa umejifunza kutoka kwake na kutokana na haya ambayo tumeyazungumza. Basi unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini, unaweza ukashare na mimi ili tuweze kuona kipi na wewe ambacho umejifunza au una kipi kikubwa ambacho unacho kutoka kwako. Nikualike siku moja tuje tuzungumze hapa. Naitwa Director Chuma kutoka studio za Bongo Brothers. Nilikuwa na timu yangu nzima, wa kuitwa Cheche, wa kuitwa Kiko Viko, wa kuitwa Tonito. Kwa pamoja tumeweza kufanikisha jambo hili hapa. Wa kuitwa kuna John na Johnson au mapacha wako nyuma ya kamera. Tumeweza kufanikisha jambo hili hapa. Nikutakie siku njema. Bye bye.